Bwana ni mwema. Najua ukaapo ni mahali pa kiti cha enzi cha nani?
Shetani.
Kwamba shetani amejaribu kuwapepeta wengi wenu, atawatia gerezani, atawaua. Mateso ya siku 10 na siku moja kiunabii ni mwaka. Ndio unabii unaoendelea siku hizi, ndivyo? Kwa hiyo siku 10 toka mwaka wa 303, toka mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313 mateso ya kanisa. Na baada ya hapo ndipo Roma ikasema, mbona mateso haya naona njia hii ninayoifanya ni kana kwamba Ukristo sifanyaje, si uteketezi. Maana Mkristo anapouawa hapa mbegu inazaliwa, Wakristo wengine wanafanyaje? Wanainuka. Ndipo akabadili mtindo wa mateso, akasema na mimi ninaingia huko huko kanisani, huko huko nitabatizwa, lakini sitazamishwa majini. Bwana ni mwema. Anasema huko huko nitaingia, lakini sitazamishwa. Shetani akamjaribu, anamwambia, unajua wewe ni mfalme, kanisa alafu kazamishwe majini haiwezekani. Ishara ya ubatizo, leta maji kwenye kikombe na beseni, ishara ya nini? Ubatizo tu, ukaingia kanisani, basi mambo yetu tutayatekeleza. Ndipo muongofu wa nusunusu wa mfalme Konstantino akaingia wapi? Kanisani. Kipindi cha tatu kikaitwa Pergamo. Bwana ni mwema. Na maana ya Pergamo ilikuwa na maana kuinuka, kanisa linajiinua kutoka Kristo, linamwacha Kristo. Hicho kipindi kinaitwa maana ya mateso. Zama za giza zikaingia. Haleluya. Kwa hiyo toka hapa hawa watendakazi mpaka kwenda huko, zama za giza zikaanza, mafundisho ya uongo. Nani? Konstantino ameingia akiwa na uongofu wa nusunusu. Haleluya kanisa, Bwana ni mwema. Sasa kutoka hapo giza ikaingia mpaka kikaingia kipindi cha nne, kinasema ni kipindi cha Thiatira. Bwana sifiwe. Na kipindi hiki cha Thiatira anasema kwamba walializia mafundisho ya nani? Tena wamulizia mwanamke Yezebeli. Haleluya. Na huyu mwanamke Yezebeli huyu amechukuliwa tu kwa taifa la Israeli. Maana mwanamke Yezebeli roho aliyokuwa nayo ilikuwa ni roho ya chuki kwa watumishi wa nani? Tena yeye ndiye aliyewafundisha watumishi wa Mungu. Maana manabii wa Baali waliketi katika meza ya nani? The table of Jezebel. Watu wanakula vyakula, chairs, mvinyo huko pale. Chairs, chairs, chairs. Kuna mfalme, si ndivyo? Wakiwa na mfalme mwovu anaitwa mfalme Ahabu. Lakini mfalme Ahabu alichochewa na nani? Na mwanamke Yezebeli. Na ndio hii katika historia ya leo. Leo mnaona kuna upapa, si ndivyo? Wangapi tulisha hata kuona tu picha ya mapapa? Hapa nakuwa na pete. Nishawahi kuiona. Na ile pete inaonyesha hali kama ana uchumba, si ndivyo? Sasa ukijiuliza ana mke, unasema hana. Ndio wale wanaotangaza hatuoi, si ndivyo? Si ndio hao? Na leo kuna mgogoro, hiyo tutaisoma baadaye. Kuna jambo limefanyika Uingereza, kanisa la Anglican wamemweka askofu mkuu mwanamke, imeleta fukuto hata Vatican kule. Ilipoleta fukuto anasema, sasa na sisi mapadri turuhusiwe kufanyaje? Kuoa haiwezekani. Lakini wakaleta chuki kwa makanisa ya Afrika. Wanasema kwa nini hawa watufanyie hivi? Lakini wale wachambuzi wanasema kwamba basi kwa hali hiyo Waafrika tuna wao waanzishe kanisa, maana asili ya kanisa hili ni huko. Sasa wameamua kufanya hivyo. Ndivyo. Wapendwa, Bwana ni mwema. Haleluya. Kwa hiyo upapa au mapapa unapowaona wanatangaza wana pete wamevaa wakiwa na hali ya uchumba, yaani wameoa. Kwa nini? Maandiko anasema ni mfalme pamoja na mwanamke. Yeye ni mfalme, yaani ni Ahabu wa leo pamoja na Yezebeli, yaani kanisa Katoliki. Maana kanisa kwa mujibu wa unabii ni mwanamke. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana yule mwanamke alikuwa amepambwa kwa lulu na dhahabu na vito vya nini? Vya thamani. Naye alikuwa amebebwa na mnyama mwekundu sana. Ufunuo sura ya 17. Kwa hiyo ni upapa na kanisa. Ni upapa, upapa ni ufalme, lakini kanisa Katoliki. Ahabu na Yezebeli. Kwa hiyo kipindi hiki wamlizia mwanamke nani? Mwanamke Yezebeli. Tena amedai ya kwamba yeye anawafundisha watumishi wangu manabii. Haleluya. Manake kipindi hiki cha kanisa ndipo mafundisho ya kanisa Katoliki yameenea na watu wamezuiliwa kusoma Biblia. Hiyo nadhani tukifika tutaisoma tu vizuri. Ninawagusia tu maana kuna mahali ninaelekea. Mnase tu hivyo na Mungu asaidie. Ninaenda mbio kwa sababu haya mambo ni mazuri. Kwa hiyo hawa ndipo giza ilipoingia, lakini maandiko anasema kila kizazi Mungu ana watoto waaminifu. Usisahau hiyo. Kila kizazi Mungu ana watoto waaminifu. Katikati ya zahama kuu na giza kuu, Mungu ana watoto atakaowainua kwa kueneza nini? Kwa kueneza ukweli.
Kwa hiyo baada ya zama za giza kuanza mwishoni huku kabisa mwa mitume na mateso yanaingia na mafundisho ya uongo, ndipo watendakazi wa saa sita hawa wanaitwa. Baada ya zama za giza ni watu gani wanainuliwa?
Reformation.
Reformation, yani zama za matengenezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo haya yanainuliwa baada ya zama za giza. Matengenezo haya yanapoinuliwa, wanakuja kupinga mafundisho ya nani?
Ya Roman Catholic.
Mafundisho ya mwanamke Yezebeli. Bwana ni mwema. Reformation, matengenezo.
Nilikosea kulinda na kutamani
Haya, hizi ni zama za matengenezo.
na alama
Lakini zama hizi za matengenezo, hiki kipindi kinaenda mpaka wakati wa Millerite movement, yani ile movement ya William Miller, vuguvugu la wana marejeo mwaka 1840 mpaka 1800 na ngapi na 44, kinatokea kipindi cha Reformation, yani matengenezo. Maana vuguvugu hii ya William Miller imetoka, hawa waliohubiri wametoka katika madhehebu yaliyoasi, na katika kipindi cha kanisa, katika Ufunuo mzee Mapalala inaitwa ni Ufunuo sura ya 3 fungu la 1, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, ninayajua matendo yako, ya kwamba una jina la kuwa huu hai, lakini mkono na mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile anachokielezea hapo cha Reformation au matengenezo, ambacho fungu lake lilifikia kilele chake miaka hiyo 40 hadi 1844.
Naam.
Ilianzia huku nyuma, ukisoma kipindi kuanzia kipindi cha Waadventista huku kitabu inakuja kwa kina Wycliffe ambaye ndio muasisi hasa waliweka misingi ya matengenezo yenyewe.
Ndio. Yeah. Ndio. Kina John
Inakuja kwa John Huss. John Huss historia yake ukisoma huku alifikia mpaka kuwa mwadhamu maarufu kwa Ukristo mpaka lakini kwa yeye mwenyewe kwa kusoma vitabu vya kina Wycliffe na kina Jerome akaja kugundua ukweli, akaamua kuokoka na akawa mmojawapo wa kweli wakubwa, na alifikia kuitwa kuwa mhubiri. Yeye kuna mwenzake alikuwa anaitwa Jerome.
Jerome na John Huss.
Na John kabisa.
Historia ambayo ipo
Ambayo ndo baadaye wakaja kuja kina sasa Martin Luther.
Martin Luther, karne ya 15, miaka 1500 hapo.
15. Inatembea mpaka inakuja hata kipindi cha kina nani hawa William Miller, kina Ellen White hapo natembea hivi.
Sasa tunakuja hapo.
Nilikuwa natoa tu
Barikiwe sana. Barikiwe mjori wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndiyo safari ya wana matengenezo, inaitwa watendakazi wa saa ngapi? Wa saa sita. Hawa Reformation wanainuliwa na kilele chake kinakwenda kugonga hiyo vuguvugu ya 1844, kinagonga hapa mwisho.
44.
Bwana asifiwe. Na kutoka hapo kuna ng'ambo nyingine. Haleluya. Watendakazi wa saa ngapi?
Saa 9.
Wa saa tisa. Hawa ndio hiyo movement ya wana marejeo, wanaitwa Waadventista. Natoka misingi hiyo ya Waadventista wa Sabato, wakati kanisa la Wasabato linainuliwa kwa nguvu na kwa heshima ya ajabu. Wao walikuwa na moyo mmoja, wakianza na watu 50. Wanaweka ile misingi, wanaonyesha sababu zao za kueleza, na zile kanuni 28 zinaandikwa pale, wakimtangaza na Mungu wa kweli. Hawa watendakazi wa saa sita. Bwana ni mwema.
wakati wote.
Lakini hawa wameenda na mwisho wake wakaishia katika uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wameenda wameishia mpaka katika nini?
Wazi.
Huku uasi. Sasa swali, kama mtu atakwambia kwamba hiki kikundi ni kikundi gani, mbona kiko nje ya unabii, si ndivyo? Maana mtu atakuhesabia Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia. Si vipindi 7, si ndio? Mbona nyie mnaunda kikundi cha 8? Si mnaona kwamba mko nje ya unabii? Mimi hilo swali ndio nililokumbana nalo kwa mara ya kwanza sana. Kwa kweli Mungu amenisaidia mpaka hapa, nina sababu ya kueleza. Bwana ni mwema. Yaani ilikuwa ni changamoto, na mimi hilo swali niliuliza kipindi kile na Chasimba pale ninaongoka. Kwa hiyo hawa leo wanauliza hivi, sisi ni Laodikia. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni nani?
Ni Laodikia.
Ni Laodikia, ndilo kanisa la mwisho, kipindi cha mwisho cha kanisa.
Kweli.
Kwa nini nyewe watengenezaji mnaojiita watengenezaji mnatoka nje ya kanisa mnaunda kipindi cha 8? Ndio swali mzee.
Acha swali maarufu.
Si ni swali maarufu? Mnaweza kukabiliana na hizo hoja, si ndivyo? Swali la kujiuliza, ikiwa ndivyo hivi na Yesu ametoa huu mfano makundi matano, muulize watendakazi wa saa 11 ni wapi? Kama atasema tunaishia hapa, muulize watendakazi wa saa 11 ni wapi? Maana anasema kuna kundi watafanya kazi lisaa, na hili lisali moja, kitabu cha Ufunuo sura ya 17 aya ya 12 anasema ya kwamba na wafalme na pembe zile 10 ulizoziona ni wafalme wangapi? Wafalme 10 wanaofanya kazi na wanampa mamlaka yule nani? Yule mnyama muda. Anasema kwa sasa hawajapokea ufalme bado, ila wafanya kazi muda wa saa wakimpa nguvu zake yule nani?
Moja.
Manake hili lisali moja watakalofanya ndio watakabiliana na zama hizi za watendakazi wa lisaa. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Kwa hiyo tujipange. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya hii anasema bado kuna watendakazi wa saa 11. Wao watafanya kazi lisaa, baada ya hilo lisaa ujira mle makarani. Bwana
Mungu abariki.
Amin.
Tuendelee mtumishi.
Tuendelee. Ubarikiwe. Kwa hiyo hawa maandiko anasema wanapoishia katika uasi ndipo tutakwenda kuziona hizi nukuu. Anasema hapa ndipo maandiko, maana hawa wanaweka misingi. Anasema kanisa litaelekea katika uasi, lakini wakati huo huo maono mengi, kwa sababu ndio wamesimamishwa kuweka misingi. Anasema kanisa litaonekana kuwa na makundi mangapi? Hapa litaonekana kuwa na makundi mawili, lakini kundi hili halitakuwa humu humu. Anasema tutapigana humu humu, si ndivyo? Maana utachoka. Bwana asifiwe. Si ndio wale wakati wa zama za Yesu wanasema Wayahudi wameasi, Wayahudi wameasi, wakaja, si ndivyo? Mafundisho yalipokolea ya Yesu anasema oh, ni nani aweza kusikiliza mafundisho ya namna hii, ni magumu. Wakarejea wapi? Walikuwa wanasema Judas umeasi, wakaja ngoja sikurejee kwa Yuda huko huko, si ndivyo? Hiyo hiyo manake hawa watatoka waweze kuwarejesha watu katika misingi ya kweli, na hawa ndio wa ujumbe wa Ufunuo sura ya 18. Hawa wanaitwa matengenezo ya mwisho, kuandaa watu kwa ajili ya ujumbe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mfano huo unapouelezea katika hiyo, nadhani iko hivi. Tuko pamoja mpaka hapo? Naam. Haya, sasa msomaji wangu, twende sasa kwa haraka. Niliwaambia nitafuta. Niliwaambia nitafuta. Nilipowaambia nitafuta, ninachora sasa platform yenyewe. Uone baraa na shida na adha zinazotokea. Na leo kuna maswali, hata mzee wangu hapa aliniuliza, leo kuna maswali watu wanauliza, mbona msitoke, ni humu humu, si ndivyo? Maandiko yanasema, unajua kanisa litaonekana kama vile linataka kufanyaje? Kuanguka, litapigwa pigwa na mawimbi, litayumba yumba, lakini ng'ang'ana, si ndivyo? Anasema shikilia hapo hapo. Wengine wanatoa mfano, anasema ng'ang'ana kama kupe, si ndivyo? Yupo tu hapo ameganda, hata kama ng'ombe inakwenda kuchinjwa yupo tu, si ndivyo? Hata kama anaenda motoni yupo, usiachilie. Kama safina, ng'ang'ana humo humo. Maandiko nayo yapo. Sasa
Waiting patiently in
Pambano Kuu ni ukurasa wa Kiingereza ni 611 na Kiswahili
Alinisubiri,
Kiswahili, Kiingereza 611,
kungoja kwa upole.
Kiswahili 506, sura ile ya 38, sura ya 38, sura ya 38. Wapendwa, tumefika Pambano Kuu sura ya 38 na ukurasa wa 506 Kiswahili, Kiingereza ukurasa wa 610 na 611. Alafu kuna ile paragrafu inayosema malaika anayeungana, ni paragrafu ya pili nadhani, sijui ya kwanza, sijui ya pili.
Ya pili.
Ni hiyo, someni hapo. Lakini wapendwa, katika mfano huu na hawa wajumbe, Mungu ameonyesha majukwaa matatu ambayo majukwaa haya nabii wa Mungu ameyaweka wazi na ndiyo tunayokwenda kuyaona platform moja baada ya nyingine. Naomba unisomee sasa tuiweke vizuri hapa.
Tutasoma.
Naam.
Malaika anayeungana na utangazaji wa ujumbe wa malaika yule watatu.
Piga kituo. Maandiko anasema malaika yule anayeungana katika utangazaji na wale ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Huyu ni malaika yupi? Huyu ni wa 18, si ndivyo? Maanake huyu aliyekuja na kuangaza dunia yote, huyu ni malaika wangapi? Wanne.